Neno la jana lilikuwa lina kichwa kinasema nuru ya ulimwengu, na tulizungumza mambo mengi sana. Tulikwambia unatakiwa uhakikishe wewe ni nuru ya ulimwengu, kwa sababu Mungu anapokuleta duniani amekuleta kwa kusudi maalum, na unapoamua kumtafuta Yesu ina maana unaotafuta kuwa nuru, lakini hauwezi kusema ninamkubali Yesu afu ukabaki kumkubali tu bila kumleta matokeo kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikwambia ni lazima uhakikishe Yesu anapata faida kwenye maisha yako. Ni lazima umpe faida Bwana kwenye maisha yako. Kwa hiyo jitazame na ujiulize, hivi mimi nimeshatoa faida kwenye maisha yangu? Na ndio tuliwaambia wale ambao mpaka sasa hivi hawajajua nafasi zao na hawajatoa faida kwenye ufalme wa Mungu, hao ni giza la ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama uko kwenye nafasi yako na umetoa faida kwenye ufalme wa Mungu, wewe ni nuru ya ulimwengu, na uendelee kuachilia nuru kwa wale watu ambao Mungu anataka uwafikie. Tulisema nuru ya ulimwengu sio tu kusimama madhabahuni, lakini unaweza kuwa ofisini na ukawa nuru ya ulimwengu. Unaweza kuwa kwenye biashara na ukawa nuru ya ulimwengu. Sehemu yoyote ile ambayo Mungu amekuamini na kukuweka, wewe unapaswa kuwa nuru ya ulimwengu. Ina maana unatakiwa kuwa taa inayomulikia wale watu ambao wako katika eneo ambalo Mungu amekuweka. Iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni sehemu yoyote ile. Hakikisha unasimama na kumpa Yesu faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo toka kwenye maisha, kama uko gizani, toka gizani. Hakikisha wewe unakuwa nuru kwenye maisha yako. Mungu anafaidika na wewe. Tumekuwa tukiongea hivi mara kwa mara na tumewaambia watu wa Mungu, hakikisha unakuwa na uchungu kwenye maisha yako kuitambua nafasi yako. Nafasi yako ndio uzima wako. Na hii ndio theme ya Anointed Room kwa mwaka huu. Nafasi yako, uzima wako. Kama uko nje ya nafasi, unapuyanga puyanga, utahangaika sana, utateseka sana. Na pengine inawezekana sasa hivi unahangaika kwa sababu uko nje ya nafasi. Nilikwambia kama nafasi yako iko hapa, ina maana ili kundi lote ambalo limekaa mahali hapa linatakiwa kusaidiwa na wewe kwenye hili eneo lote. Sasa kama haupo kwenye hii nafasi, uko unapuyanga, uko kwenye nafasi mengine, ina maana hili kundi liko gizani, hili kundi linapata shida. Na wewe mwenyewe uko unapohangaika, inawezekana unahangaika huko hali yako ni mbaya kweli kweli, na hata kama unakaa vizuri au kula vizuri, bado Mungu hafaidiki na wewe kwa sababu hauko kwenye nafasi, haumpi Bwana matokeo. Kuna vitu vingi unamisi sana hapa. Kuna baraka nyingi ambazo zimeachiliwa kwako. Kuna mambo mengi ambayo yameachiliwa kwenye nafasi yako. Unapotoka kwenye nafasi yako, vitu vingi unamisi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa ufupi tu tulikwambia hakikisha unajitambua na unasimama kama nuru ya ulimwengu. Kuna watu tulisema wamefungwa, wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya giza linalotawala kwenye maisha yao. Haiwezekani Mungu aseme una masikio na hausikii. Yaani inakuwaje kwaje una masikio alafu usikii? Kiziwi mwenye masikio. Haleluya. Anasema una masikio lakini hausikii, una macho lakini hauoni. Ina maana kwenye nafasi yako haupo, na una macho na una masikio, haujui malengo ya Mungu kwenye maisha yako ni yapi. Haujui mawazo ya Mungu kwenye maisha yako ni yapi. Kwa hiyo unatakiwa ufunguke, masikio yako yaweze kufunguka. Nilikwambia mwili wako ni kopo tu. Wewe ni ile nafsi inayoishi ndani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile pumzi ambayo Mungu alipuliza kwa Adam ndio iliyomfanya Adam awe mtu au mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipopuliza pumzi ya uhai, Adam akawa nafsi hai, ndio akajitambua. Na tayari alikuwa ameshatengenezwa mwili, lakini ule mwili ulikuwa hufanyi kazi mpaka ile pumzi ilipopulizwa ndani yake, na maana ile roho ilipoachiliwa ndani yake, ndio akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana unatembea vizuri kabisa, mwili wako uko vizuri, lakini nafsi yako iko gizani. Ndio maana Mungu anasema una masikio lakini hausikii, na maana masikio yako ya ndani hayasikii.
Ila nje unaona uko sawa. Una macho lakini hauoni. Macho yako ya nje yanaona lakini ya ndani hayaoni, na ya ndani ndio yanayotakiwa kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunaenda na neno letu la leo ni Mungu mmiliki. Jana tumeomba kwa ajili ya watu na tukaomba kwa ajili ya kuondolewa vifungo mbalimbali, giza liondoke, na tumeondoka kwa amani na furaha, na Yesu ametenda kwa ukubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa siku ya jana umetoka mahali hapa ukiwa na nuru kwa upya. Sasa ili kuwa nuru ni lazima utambue huyu mmiliki wa maisha yako unaendaje endaje naye. Mungu mmiliki. Mungu ndiyo mmiliki wa kila kitu kwenye maisha yetu. Mungu ndio anamiliki, is the owner of everything in the world, duniani na mbinguni. Yeye ndio mmiliki. Yesu asifiwe sana. Unajua maana ya mmiliki? Mimi niwe namiliki gari, hilo gari ni la kwangu. Haleluya. Ukihitaji hilo gari hauji kulichukua tu ovyo ovyo, ni lazima uje kwa mmiliki uombe gari, huyu mmiliki akupe gari ndio uondoke. Ukilichukua gari pasipo mmiliki, we mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa ninakwambia Mungu ni mmiliki wa kila kitu duniani na mbinguni. Na leo kuna watu wengi wanaishi pasipo kujua kila kitu kinamilikiwa na Mungu. Kwa hiyo ni lazima kila unachotaka umjue anayemiliki ni nani na ukamuombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona, unakutana na watu wanakwambia wewe naye mambo ya Mungu utachelewa sana, utacheleweshwa sana. Ina maana hawa wanamilikiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anawamiliki na anawacontrol. Ndio maana hawataki kusikia habari za Mungu, hawataki hata kuomba, hawataki hata kujua chochote hapa duniani kama kimetoka kwa Mungu. Wanakula, wanavaa, wanaona sawa tu, lakini kumbe wanapata vitu kinyume na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa napenda nikwambie mtu wa Mungu, ni lazima ifike sehemu umheshimu Mungu, umthamini Mungu, usifanye mchezo na Mungu. Yaani ni lazima ifike sehemu umuone Mungu kwa upana na kwa utofauti kabisa. Sasa hivi kuna watu wengi wanaenda kwa Mungu mpaka wakiwa na shida. Anasahau kama yeye ndio mmiliki wa kila kitu. Yaani kila kitu. Wewe mwenyewe unamilikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiweke mchezo kwa Mungu. Hebu mtazame kwa upana, alafu mheshimu, mthamini, mwangalie kwa utofauti kabisa. Anza kumtazama kwa utofauti kabisa kwenye maisha yako. Mzazi wako inawezekana ndio unamuona kama ndio mmiliki wako, ndio anayekumiliki wewe kwa sababu amekuzaa. Kwa hiyo kama yeye ndio ana mandate ya kucontrol. Na unaweza ukawa unamheshimu mzazi wako kuliko unavyomheshimu Mungu. Ukiamka asubuhi kabla hujaondoka utaenda chumbani. Baba shikamoo. Mama shikamoo. Mama ndo naondoka, baba natoka. Naenda kwenye majukumu yangu, kama wale watu ambao wanaishi bado na wazazi huko wanafanya majukumu. Kama ni shule utaamka asubuhi, baba shikamoo, mama shikamoo, ninaondoka naenda shule. Haleluya. Anakuambia nenda, fika salama mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yako wakati unaenda kumwambia baba shikamoo, mama shikamoo, huyu mmiliki ulishawahi kumwambia chochote ile asubuhi? Yeye ndio anakumiliki. Wazazi wako inawezekana wanakusomesha, lakini hizo pesa zinamilikiwa na Bwana. Inawezekana wanakuvisha, lakini kila wanachofanya kwako vinatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umeshakaa ukajiuliza hivi, ukiamka asubuhi unampa Mungu heshima gani? Ulishawahi kusema shikamoo baba? Kaambia tu Mungu wa mbinguni shikamoo, kwa sababu unasubiri mpaka siku umepata encounter ndio unaanza Mungu sijui nisemeje, sijui shikamoo, sijui asante.
Sijui asante, sijui nini. Bwana nimekuona Baba, Baba, Baba nimekuona. Kweli upo, kumbe upo Mungu, kumbe upo. Upo, upo, unaishi, unaishi. Ukimaliza umemsahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Inatakiwa ifike sehemu utambue ya kwamba yeye ni mmiliki wa kila kitu kwenye maisha yetu. Amos sura ya 5 mstari wa 4 unasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Kwa nini hajasema Bwana anawaambia nyumba ya Israeli, watafuteni wazazi wenu nanyi mtaishi? Kwa nini hajasema tafuteni kazi nanyi mtaishi? Kwa nini hajasema tafuta ndoa nawe utaishi? Kwa nini anasema nitafuteni mimi nanyi mtaishi? Yeye ndio mmiliki kwenye kila eneo la maisha yako. Yeye ndio mmiliki wa kila kitu. Kwa hiyo unapomtafuta yeye, unaposhirikiana na yeye, anasema utaishi. Tunatembea hapa duniani sasa hivi, kuna watu ambao wanatembea lakini hawaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu bado hawajampata Bwana kwenye maisha yao. Unatembea kama mfu. Wewe unajiona niko na survive, naweza kutembea, lakini kwenye maisha Mungu akiangalia anaona kabisa huyu ni mfu anayetembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ngoja nikwambie siku ya leo, inawezekana kabisa una gari, inawezekana kabisa una nyumba, inawezekana kabisa una kila kitu kwenye maisha yako, lakini bado unatembea kama mfu. Mungu anachomaanisha ni nini? Anasema wewe unaishi nje ya kiwango changu na umeridhika kwa sababu unaona kama umepata kila kitu, lakini kuna zaidi ya hivyo unavyoviona au zaidi ya hivyo ulivyovipata, na bado inawezekana haumpi yeye Mungu faida kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu kama anatembea kama mfu, it's obvious ni kama yuko gizani. Ni sawa tu na yuko gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo acha kutumia nguvu zako kutafuta mali, kutafuta chochote unachotafuta. Tumia nguvu zako kumtafuta Bwana ili uweze kuishi. Haleluya. Tumekuwa tukiwatolea mifano mingi sana, na mimi nimekuwa nikitoa mifano mingi sana kwa upande wangu. Pengine nilikuwa naona ninaishi, lakini kumbe nilikuwa ninatembea kama mfu. Lakini nilipompata Bwana ndio nikafunguliwa akili yangu nikaanza kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoka mahali pale, hamna jambo ambalo nitatumia nguvu zangu au akili zangu, ni lazima tu nimconsult Mungu ambaye ni mmiliki wa kila kitu. Na mimi huwa ninamwambia Bwana kama rafiki tu. Na huwa ninaambia mimi napenda mahusiano ya mtumishi wa Mungu na Mungu. Nikisema mtumishi wa Mungu namaanisha mtumishi Kole. Jinsi ambavyo wanakuwaga anazungumza na Mungu, yani yeye hata tu tukiwa barabarani unasikia tu Yesu nakupenda, oh my darling Jesus. Be my darling, be my darling. Sema Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baadaye nilikuja nikagundua huyu ameshafika level za kumjua kabisa huyu Mungu ndio mmiliki wa kila kitu. Nilishakwambia ulishakaa na mtu hana stress. Ulishawahi kukaa na mtu hana stress? Sijawahi kumuona na stress. Yaani hata uhangaike una usiku ulali, atalala yeye. Haleluya.
Nitakuwa naomba mtumishi.
Yaani kama haombi kalala. Au yuko labda anasoma neno, wewe uko unahangaika, yaani vitu, yaani mambo sijui, wewe mbona unakuwa mahangaiko hivyo, tulia.
Na tutuliaje sasa? Mimi natuliaje? Natuliaje sasa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa mara ya kwanza kukutana naye na kukaa naye kwa hicho kipindi ambacho nimekaa naye, nimemshangaa Mungu. Nikasema hivi, duniani kuna watu hawana stress. Inawezekana kabisa. Basi Mungu alifanya kitu kwa cha ziada. Hivi hapa kuna watu hawana stress. Hebu nyosha mkono kama unaga stress. Wewe kweli hauna stress? Umeshaolewa? Haujaolewa? Na hana stress kabisa. Hapa hapa furukuti. Basi wewe wa pili. Nani mwingine kanyosha hapa hana stress? Ninainuka. Hauna stress. Unadunda tu mtaani. Wachache, unaona wamenyosha wachache. Humu wengine wamejaa stress. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamejaa stress kweli kweli. Haleluya. Mimi nilimshangaa Mungu nikasema, Mungu, lakini nilimshukuru. Kwa sababu tungekuwa stress yote sisi tungeishije? Mimi nikiwa na stress huku na yeye ana stress huku, tunagongana kaka kaka hadi vichwa vingekuwa vinauma sana. Haleluya. Lakini anatulia tena, saa nyingine anaweza yaani anakuochi tu. Unapozunguka zunguka unazunguka. Na mimi nikiwa nazunguka yani naona kama hivi mbona haelewi huyu? Hivi haelewi kwa nini? Kwa nini yani natamani awe na stress na yeye, yani inakuwaje kwaje mimi nakuwa tu peke yangu na stress? Lakini haijawahi kutokea. Na inatufanya tunazidi kusonga mbele kwa sababu mwisho wa siku tu nitarudi na sawa bwana. Haya, hamna shida. Nasema tuingie kwenye maombi tuanze na toba, maana mmeshakuwa na stress. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ametambua Mungu ni mmiliki, yani yeye anakuwa na huwa anasema kabisa. Anasema yani usiwaze, kwa nini unawaza? Kwani sisi maisha tutayaweza wenyewe? Kuna unaloweza, na hili ni jambo ambalo Mungu ananiambia mara kwa mara. Kuna unachoweza, na yeye ananiambia kuna unachoweza. Hamna. Kama hamna basi lazima turudi kwa muhusika. Kwa ametambua mmiliki wa kila kitu ni nani. Ndio maana ana stress. Na mimi niombe jamani, hizi stress hizi zinatoka tena. Najitahidi zitoke, lakini muendelee kuomba. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kidogo zinaanza kupungua, zinaenda, zinapungua. Lakini taka kabisa zitoke. Hivi inawezekana inawezekana kutoka kabisa, sivyo? Zitoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mungu ni mmiliki wa kila kitu. Anataka umkabidhi yeye maisha yako yote. Utambue thamani yake kwenye maisha yako. Yaani ondoa mashaka juu yake. Ondoa kabisa mashaka juu yake. Kwenye uhitaji wowote, kumbuka, iwe uko ofisini, Mungu ndio mmiliki pale ofisini. Mungu ndiye anayekulipa mshahara, sio bosi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bosi wako na yeye anamtegemea Mungu. Yaani Mungu akiamua kufilisi ile kampuni inafilisika. Mungu akiamua kuimaliza kama ni sehemu yoyote unafanya kazi anapamaliza. Kwa hiyo ni lazima tu utambue kwamba anayekulipa mshahara sio bosi, ni anayekumiliki ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwenye biashara hivyo hivyo. Usije ukawa unajipanua barabarani unaona kama oh, nimefungua house of this, house of shoes, niko sehemu fulani, kitaka kupita Masaki kwa chini, kiingia kuna duka liko pale kubwa kama nyumba, House of Shoes, sijui ni Traishi, sijui ni nani umejiandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua tu ya kwamba mmiliki wa hilo duka lako ni Mungu. Ana uwezo wa kulimaliza lote kwa wakati huu. Kwani hujawahi kuona maduka yanaungua? Haleluya. Hujawahi kuona?
Si mnaona hapa dasi kila siku tunasikia tu story mara Kariakoo sijui nini kimeungua. Sijui wapi mambo yameharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu Mungu anawafundisha. Yaani linaungua unaweza yani shetani na ashindwe sijui, Mungu anakufundisha nitafute wewe. Tambua mmiliki ni nani. Acha kutanuka huko barabarani. Vulisha watu viatu. Vua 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 kiatu usiingie. Vua. Vua utachafua viatu vilivyomo humu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndio mmiliki wa biashara yako. Iwe ni kwenye ndoa, Mungu ndio mmiliki wa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho unatakiwa ukielewe kwenye maisha. Iwe ni darasani, ni elimu, kwenye nini, Mungu ndio mmiliki. Ndio anayekusaidia wewe kuweza kupiga hatua moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo usije ukawa unajiona unaitwa genius na wewe kichwa kinatanuka. Haleluya. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 unasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Anaposema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, anamaanisha nini? Anakwambia ni mimi ndio mmiliki wa kila kitu, nitegemee mimi kwa kila kitu. Yaani moyo wako wote utambue mimi ndio mmiliki, mimi ndio wako nitegemea. Usitegemee chochote. Ndio maana anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Yaani wewe usianze kutumaini kitu kingine. Unapoenda kutumaini kitu kingine, na maana moyo wako umeupeleka sehemu nyingine, unategemea. Ndio maana Mungu anakuambia huo moyo unaopeleka kwa wanaume ambao wanategemea ndio wakupe pesa uishi, utoe huko alafu urudi kwa mimi ambaye ni mmiliki, unitegemee mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako wanatembea na ume za watu hapo. Wapo. Haleluya. Akinyanyuka tu mwambie wewe ndio unatembea na ume za watu. Kimwona tu ananyanyuka mwambie kwani wewe ndio unatembea na ume za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unatembea na mume wa mtu? Kinachokufanya mpaka unatembea na mume wa mtu, kuna kitu unakitegemea kwa huyo mume wa mtu. Na mara nyingi kitu unachokitegemea ni pesa ili uishi maisha nje ya uwezo wako. Na Mungu anakuambia mtumaini yeye kwa moyo wako wote. Usimtumaini mume wa mtu. Ondoka kwenye hayo maisha. Badilika kabisa, toka huko, rudi kaa mtumaini Bwana ndiye anayekumiliki. Unapotea, unaharibikiwa na bado unachelewa kufanya mapenzi ya Mungu. Unamchelewesha Mungu asifanye mambo makubwa kwenye maisha yako. Nimekwambia kuna nafasi inayokuhitaji sehemu. Hiyo nafasi unatakiwa uhakikishe unaipata, ndipo kuna kila kitu unachoenda kukitafuta huko unakokitafuta. Haleluya. Chochote unachoenda kukitafuta kule kinapatikana kwenye nafasi yako. Mahitaji yako yote unayoyahitaji, ambayo Mungu anajua kabisa huyu anahitaji jambo fulani, linapatikana kwenye nafasi yako, tena linakuja bila nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe bidii yako ni kusimama kwenye nafasi, kumpa tu Mungu matokeo. Haleluya. Na Mungu ana provide. Ndio maana nimekwambia jana, unapowekwa ofisini, jua Mungu anataka ufanye nini pale ofisini. Wewe ndio nuru pale ofisini. Lazima kuwe na matokeo. Kama Mungu amekuweka kwenye ofisi sehemu fulani na unajua kabisa hii ndio nafasi yangu, weka matokeo kwenye hiyo ofisi pale. Mulika nuru kwenye hiyo ofisi. Wale watu watambue kwamba kuna Mungu anaishi ndani ya huyu mtu, na huyu mtu anatambua, na huyu mtu anatambua kwamba Mungu ni wa namna gani, Mungu ni wa thamani kwa namna ipi, na anamheshimu Mungu. Anaelewa kwamba sina sehemu nyingine ya kwenda, ni kwa mmiliki wangu. Kila mmoja atakutazama wewe. Wapo watu wa staili hiyo ambao kila mtu akifika anasema you inspire me a lot. Sio? Yaani wewe kazi yako ni kumwambia tu mwenzako You inspire me a lot. You are my inspiration. I love the way you love God. I love the way you are working hard. Alafu wewe ni inspiration kwa nani? Hallelujah. Sio swala la kuwa tu inspired. Wewe kila mtu ukitoka hapa, you inspire me a lot. Ukienda huku, you inspire me a lot. Wewe tafuta na wewe nafasi yako, watu wawe inspired by you. Hallelujah. Na ninakwambia ondoa hofu kwenye maisha yako. Ondoa mashaka. Ondoa wasiwasi. Mwachilie Bwana afanye kazi kwenye maisha yako ili vitu vianze kudhihirika. Hayupo mwanadamu aliyeletwa duniani aishi kiasara hasara, hayupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakutana na kaka ameshafikisha miaka 30, kaka bado anaogopa ogopa. Mpaka wadada wanaweza wakamsokora kwenye pua. Kaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwe mnawafanyia maombi. Kama ni kaka yako muombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia Mungu hajakuleta duniani uishi kiasara. Yaani ni lazima ifike sehemu utambue tu, yaani ni lazima niinuke. Ni lazima niwe strong kuliishi kusudi langu, nitembee kwa ujasiri. Mungu hajatupa roho ya hofu. Anataka tusimame kwa ujasiri kuhakikisha kile kitu ambacho anataka tufanye tunafanya kwa nguvu zote. Na ndio maana kila siku naambia Wakristo na lazima ifike sehemu tubadilike, Mungu wetu aweze kudhihirika kwa ukubwa. Ni lazima tubadilike, Mungu wetu adhihirike kwa upana. Wewe umelizika na mwenyekiti wa kata na unakaa unapita kabisa mtaani. Jamani, nimepita sensa, sensa, sensa. Tunahesabu nyumba moja baada ya nyingine. Wewe hujaletwa duniani tu kuhesabu sensa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umelizika na maisha ulionayo. Mimi namshukuru Mungu hata najitahidi. Najitahidi kidogo, najitahidi. Nikiamka asubuhi siwezi kulala njaa, sio sawa na mkabure. Napeleka na nini karanga zangu tu hapo, nikae hata na karanga zangu mbili tatu, na vifungu vyangu vya miogo hapo viwili vitatu. Mimi nakwambia ni sawa, ni sawa. Lakini Mungu akuwazii karanga na mafungu hayo ya miogo mawili matatu. Miaka nenda miaka rudi. Haleluya. Mungu hataki ukae kwenye hilo eneo. Mwaka wa kwanza wewe unauza fungu mbili tatu. Lazima kuwe na maendeleo pale. Ulianza na fungu moja, yametanuka likaenda fungu la pili, likatoka yakaja mafungu 10, likaleta roli linashushwa hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaeleweka, unajulikana. Huyu ni mfanyakazi, mfanyabiashara mkubwa, anashushaga malori ya miogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na toka usingizini. Mwambie Mungu, ondoa giza ndani yangu. Nimeshatambua kabisa ya kwamba wewe ni mmiliki wa kila kitu kwenye maisha yangu. Mimi Mungu sina sehemu nyingine ninayoenda kutegemea, ninakutegemea wewe. Usiogope. Take risk. Mbona waga mna take risk kwenye mambo mengine? Haleluya. Kwa Mungu waga ndio mnaogopa. Tena hata watumishi wa Mungu. Mungu anakuambia hapa, nimekwambia mwisho wako ni mwezi huu unaofuata au wiki hii. Unasema hii sauti sio. Hii sio sauti yenyewe. Unaenda kupiga simu kwa watumishi. Mungu anaweza kukuambia uache kazi eti. Inawezekana kweli? Unawapigia watumishi wengine. Kwambia Mungu amesema fanyeni kazi. Mfanye nini? Asiyefanya kazi na nini? Sasa unakaa unajiuliza, sasa mimi nisifanye kazi na kulaje? Unarudi magotini. Alisema na wewe kwa njia ya neno, anarudi na kwa njia ya ndoto. Staili ile ile anarudi na kwa njia ya ndoto, anakuambia kabisa, nimekwambia. Au inaandikwa kwenye ndoto usiku umelala, nakuja kama ka notebook, tarehe fulani, mwezi fulani, nimesema unatakiwa uondoke mahali hapa. Asiyefanya kazi na asile.
Unarudi, asiyefanya kazi na asile. Unaacha kabisa. Anarudi, anasema na wewe kwa njia ya maono. Haujasikia, yani ya kwanza amesema kwa neno, hujasikia. Amekuja kwa ndoto, hujasikia. Anakuja kwa maono, hausikii. Unarudi, unakumbuka lile neno la mtumishi. Mtumishi aliniambia asiyefanya kazi na asile. Wewe tena watumishi, anakwambia ninalima mashamba, ninauza mipunga, ninauza sijui madude gani, ninauza sijui nini, na bado namtumikia Bwana. Lazima ufanye kazi, lazima ufanye kazi. Asiyefanya kazi na asile. Ukisikia hivyo, silizani. Silizani. Kumbe na mashamba anayo. Na kuuza anauza. Silizani. Nabaki hapa hapa. Inafika sehemu Mungu anatulia kwa sababu unayatafuta mapenzi yako, sio mapenzi yake. Kwa hiyo ananyamaza kimya. Unaanza kuendelea kuishi. Unajua niko sawa. Kumbe umeshatoka zamani, sio tena unamilikiwa na Bwana. Unajimiliki wewe au unamilikiwa na Ibilisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwambia mtumishi wa Mungu hayupo asiyefanya kazi. Na Mungu anapokuambia toka sehemu fulani na kupeleka sehemu fulani kufanya kazi. We are here doing work. Tuko mahali hapa tunafanya kazi. Haleluya. Tuko mahali hapa sio tunacheza hapa. Tunafanya kazi ya Bwana. Kila mmoja ana nafasi yake, na hiyo nafasi Mungu ndiye amekuweka na sisi Mungu katuweka hapa. Hiyo ndio kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anapokuambia ninataka utoke mahali hapa, nimekuita uje mahali hapa, ina maana pale pengine ulikuwa unapoteza muda, ila kwa sababu umemjua Bwana, anakuambia nafasi yako ni hapa, nataka ufanye kazi hapa. Utakulaje, utaishije, utafanyaje, yeye anakupa mshahara, atajua atakulipaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na sisi zamani tulikuwa tunafikiri hivi. Tena mimi Mungu alivyoniambia, nimesema nimekuita kwa mtumishi, nikamwambia Mungu, mimi hapa niwe mchungaji, nianze kuishi kama wachungaji. Naomba unisaidie tu nifanye biashara. Nisaidie tu nifanye biashara, utumishi sitauweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niko hapa nimeuweza na ndio kazi yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijapendeza, nimependeza. Sijavaa, nimevaa. Na maiki nimeshika. Basi Mungu ni mmiliki wetu. Tena ninaishi, sio mfu. Ninaishi nikiwa hai. Na bado naongojea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usianze kujitafutia wewe sehemu unayotaka wewe. Nimekwambia ni lazima utambue mmiliki anataka akupeleke wapi ili muweze kwenda naye sambamba. Yeye ndiye anayekuown. Yeye ndiye mmiliki wako. Kwa hiyo lazima utambue huyu mmiliki anataka nisimame wapi, nifanye kazi wapi. Haleluya. Ukiwa haujaokoka na hujamjua Mungu, tunakuwa na expectation yetu ndani yetu. Oh, nimesomea accounts, nataka nikafanye kazi TRA. Nataka nikafanye kazi ya auditing. Nataka nikafanye kazi ya sijui wapi, treasury office, si ndio? Kwa sababu ni accountant. Lakini Mungu anakuambia wewe, mimi sijakuita uwe huko, umeshavurugukiwa siku nyingi tu. Wazazi wako walikupeleka sehemu ambayo mimi hata sikukutaka uende. Haleluya. Kwa sababu wazazi wako wenyewe walikuwa giza, wakakupeleka na wewe gizani. Sasa hivi umetambua nuru, toka huko, wewe unatakiwa ukae hapa. Mimi ndio mmiliki wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo watu wengi katika maisha yetu, wazazi ni wachache ambao walikuwa wameokoka wakaijua kweli, ambao wangeweza kutuongoza kujua makusudi yetu wazazi. Haleluya. Lakini wazazi wengi walikuwa yani wenyewe watakuongoza kwenda kwa mganga. Kichwa hichi kimeamka hichi. Twende kwa nani? Kalungu yenu sio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi hicho wazazi ni wachache ambao walikuwa wanamjua Mungu. Sasa hivi ndio tuko kwenye generation ambao unakuta wapo wazazi wanamjua Mungu lakini dunia wanaipenda. Haleluya. Kwa hiyo kuwa makini na wewe mzazi ambaye unasema unamjua Mungu huku dunia inampenda, kwa sababu unaweza kumpeleka mtoto kwenye dunia kwa sababu ndio sehemu unayoipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka tu wewe sio mmiliki wa huyo mtoto. Mungu ndiye mmiliki wa huyo mtoto. Kwa hiyo Mungu anatakiwa ampeleke mtoto anapotakiwa. Na wewe mzazi ni jukumu lako kujua makusudi ya Mungu juu ya mtoto wako ni yapi. Haleluya. Yaani usishie kusema ni watoto wa siku hizi wamevurugikiwa kweli kweli. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Usizitegemee akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ina maana Mungu anatuambia nini hapa? Yeye ndiye mmiliki mpaka kwenye akili zetu. Usitegemee akili zako wewe mwenyewe. Amekupa akili, tumia, lakini usitegemee akili yako. Anataka mtegemee yeye. Tegemea maamuzi yanayotoka kwake. Tegemea mawazo yanayotoka kwake. Mawazo yake sio mawazo ya mwanadamu. Njia zake sio njia za mwanadamu. Sasa tunataka tunahangaikaje? Tunaendaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Kwa hiyo unapotambua kwamba Mungu ndio mmiliki wako, ananyoosha njia yako. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 mpaka 10 unasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nizungumze tu kwenye upande wa kutoa, kwa sababu watu wengi wanafikiri pesa walizonazo ni mali zao, lakini nimekwambia Mungu ni mmiliki wa kila kitu. Mpaka pesa ulizonazo Mungu ni mmiliki wa hizo pesa. Na ndio maana anasema muheshimu Bwana, ni kwa sababu yeye ndio mmiliki wa mali. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Usiitumie mali yako vibaya, itumie kwa kuongozwa na Bwana. Unapoitumia mali yako vibaya, utakuja kuipoteza, kwa sababu anayemiliki hiyo pesa haikupi ili utumie kwa ubaya. Anakupa ili ujue unatakiwa kuitumia kwa malengo yapi na kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kwa malimbuko ya mazao yake yote. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomkumbuka Bwana au kumheshimu Bwana kwa kile anachokupatia, ndivyo ambavyo anakujazia, ndivyo ambavyo anakuongezea zaidi. Ndio maana huwa tunaambia kwa habari ya sadaka. Wewe ni ndugu yangu, nikwambie, hebu kuanzia leo badilika. Pesa unazopata sio mali yako hiyo. Ndio maana ukifa unaiacha. Wamekufa matajiri wengi na wamekufa mpaka sasa hivi ndugu wanagombania mali ambazo sio za zao, za aliyeondoka, na aliyeondoka sio za kwake, ni za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo matajiri wengi wamekufa na wameacha hizo mali duniani. Kwa sababu gani? Sio wameondoka nazo, si za kwao. Si za kwao. Walikuwa wanaishi nazo, lakini ziko wapi? Amezikwa na mali. Lile jeneza sijui ni shilingi ngapi. Hata ukisema unamzika kwa milioni 2 wakati alikuwa na mamilioni 100, huwezi kupata jeneza la milioni 100. Unachafua hela tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazikwa na mbao na bado ataoza mle ndani, na pesa anaziacha. Kwa sababu gani? Sio mmiliki. Yaani mimi nilikaa Nikawa namtafakari Mungu wakati anatupitisha kwenye hili somo. Nasema hivi, Mungu kama ana uwezo wa kuua watu, akasema dunia yote kwamba ninaua kila mtu, ina maana vile kila kinachobaki ni cha kwake. Haleluya. Iwe ni kuku, sijui ulikuwa unafuga mabanda mangapi, vya kwake. Iwe ni ng'ombe ulikuwa unafuga, vya kwake. Yaani kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaambiwa tusijivune. Yaani hamna kitu, mmiliki ndio kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kaa ukikumbuka kama yeye ni kila kitu na anakutaka umrudishie, anaposema mheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako yote, ina maana anataka umtolee malimbuko ya kile unachokipata. Haleluya. Na mnajua ukipata kazi malimbuko unatakiwa mpe Bwana, si ndio? Yote. Lakini mtu utasikia sasa nikipata yote mimi nitaishije? Hiyo kazi ni ya kwako, nimekwambia ni mmiliki ndio amekupa hiyo kazi. Anayekulipa mshahara ni mmiliki wako, sio wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanadaiwa malimbuko, inawezekana hii ni miaka ya 20 au ya 5 kwenye kazi, hawajawahi kutoa. Wanadaiwa na Mungu malimbuko, na inawezekana hawaongezeki kabisa, hawatanuki kabisa, kwa sababu wamemnyima mmiliki wa mali zake kile anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa na ujitafakari, rudi magotini, mwambie Mungu, nisaidie, ninafanyaje hapa? Sitaki kwenda kinyume na wewe. Nimetambua kwamba wewe ni mmiliki, nisaidie, ninafanyaje fanyaje kutimiza kila kitu ambacho nilikuwa natakiwa kukifanya. Haleluya. Ufunguliwe njia zako, uanze kutanuka. Wewe ulishawahi kukaa na watu wameajiriwa miaka 30 mpaka anastaafu hana nyumba. Haleluya. Na alikuwa analipwa mshahara mzuri kabisa, lakini pesa yake inaishia kwenye pombe, pesa yake inaishia sehemu hazieleweki. Ni kwa sababu gani? Amemsahau mmiliki wake, katapanya tapanya, alafu matokeo yake ndio hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ofisini alikuwa dereva anatembea na gari mwenyewe, akiwasha moto kitambi pa kwenye gari la ofisi, kimwona unasema mkurugenzi, kumbe dereva. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kustaafu, ananyang'anywa gari, hana nyumba, anatembea peku mtaani, kama sio yeye alikuwa anaendesha magari ya ofisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Hayo ameshindwa kutanuka, ameshindwa kufunguliwa, hajafanya maendeleo yoyote, kwa sababu alishindwa kutambua mmiliki wa kazi yake ni upi, anayempa mshahara ni nani. Wakawa anachezea zile pesa alizokuwa anapata na akapoteza kila kitu. Sasa anakuja kuanza kudai watoto, unajua nimekusomesha wewe, mmeniacha tu mimi hapa mnaniangalia, yaani mimi watoto ya siku hizi haya. Sio swala la kusoma, hujaambiwa mtoto ndo atakuja kukulisha. Haleluya. Yaani ulitakiwa utambue tu ya kwamba mmiliki wako ni Bwana, sio mtoto. Mungu ndiye anayetakiwa kuendelea kukulisha, lakini umeshindwa kutii, umeshindwa kufuata maagizo yake, ndio maana sasa hivi unaharibikiwa. Rudi magotini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wazazi wengi wanahangaika sasa hivi, amepanga, inawezekana ndio mwaka wa 30 au mwaka wa 40, watoto wanalia tu, lakini nini? Alikuwa na uwezo wa kupata pesa nzuri. Na ninawaambieni vijana, na hili ni tatizo kubwa kweli kweli kwa watu. Nilikuwa nazungumza Arusha, naambia, unajua Mungu anaweza akakupa Nafasi nzuri kabisa. Lakini unaposahau kukumbuka ya kwamba yeye ni mmiliki wako, anakuondoa. Kuna wabunge wengi leo wanalia njaa, lakini mbunge analipwa shilingi ngapi kwa mwezi? Mbunge analipwa shilingi ngapi kwa mwezi? Kila mmoja anajua, kama hujui nenda kaulize. Hiyo ni ile nini? Mshahara. Bado kuna marupurupu ya wabunge. Wanapewa posho, wanapewa marupurupu. Na hata kama anaenda akasinzia haja kurepresent, bado analipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya miaka 5 akitoka bungeni, sio yeye. Anahamisha tu watoto shule, anahamisha sijui walikuwa wanasoma international wanapelekwa sijui asante nini nini. Yaani haeleweki tena. Lakini ndani ya miaka 5 kwa pesa mbunge anayolipwa ana uwezo wa kuinvest kwa maisha yake ya baadaye. Lakini anatapanya hiyo pesa, anaharibu pesa, na ndo anapigwa baada ya kuondoka pale. Alafu mwingine inawezekana kabisa ni nafasi ambayo Mungu alikuwa amekuweka, lakini unaenda bungeni tayari unaanza kujichukua. Tukikukuta barabarani una Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Gari inapita utasema sijui kitu gani. Baada ya miaka 5 unatembea ueleweki. Lile gari lilokuwa linatushtua barabarani halionekani. Pesa imeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kaa, amka, toka usingizini, mtu wa Mungu. Tambua kabisa kuanzia sasa kama kuna nafasi ambayo Mungu amekuweka, tambua yeye ni mmiliki. Ishi kulingana na mmiliki anavyotaka uishi. Usibane pesa ukaacha kumtolea Mungu ukitegemea kutanuka. Ni lazima ifike wakati utambue hilo. Lielewe hilo kwenye maisha yako. Fungu la 10 tu kutoa ni kazi. Zaka. Kila mwezi unatakiwa utoe fungu la 10 kwenye mshahara wako. Haijalishi unapokea 30,000, fungu la 10 linatakiwa litolewe kwa mmiliki. Ndio kaamua, yani ndio kaandika hivyo, anataka fungu lake la 10 umrudishie yeye. Haleluya. Ni kama baba yako mzazi akwambie nakupa hii 30,000 ndugu yangu, lakini inapozidi kuzaa kila mwezi wewe unarudishia shilingi kadhaa, rudishia shilingi kadhaa, nipe una shilingi kadhaa, kila mwezi wewe uniletee pesa. Haleluya. Au nakupa 30,000 lakini toa 20,000 na ngapi? 3,000 nirudishie. Utaenda dukani, mangi naomba change. Utatafuta 3,000 utakuja kuirudisha kwa mzazi. Hizi 27,000 utabaki nazo, lakini kwa Mungu hapana, kwa sababu haonekani na yeye ndio mmiliki, ndio maana utanuki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini anamaanisha? Kiasi unachomtolea ndicho unachovuna. Haleluya. Usiseme kwamba sina chochote, na Mungu anasema sina chochote. Haleluya. Lakini unapoamua kumtolea unavuna kulingana na kile ulichopanda. Haleluya. Na ninakwambia mavuno ya kulingana na unachopanda ni hivi. Unapanda mbegu moja ya hindi, hindi likisimama linatoka na mahindi haya mawili. Tena sio mahindi mawili, na pingili nyingi za mahindi. Umepanda pingili mbili au moja, lakini likimea linamea na pingili nyingi hazihesabiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imagine kwenye shamba ambalo umepanda kama ni la eka moja, unavuna kwa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Unapopanda kwa uchache ndipo utakapovuna kwa uchache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jifunze hata kwenye matoleo kanisani. Achilia mbali fungu la 10, matoleo tu ya kawaida. Kama unaona kabisa kipato changu kinaniruhusu kutoa kwa kiwango hichi, wacha nimtolee Bwana aliye mmiliki wangu na atakuzidishia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna watu wanateseka, wanahangaika, watoto wao wasomi, wanaishi maisha ya tabu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanashindwa kutambua mmiliki wao ni yupi ambaye anaweza kuprovide pesa kwa ajili ya kuwapeleka watoto shule. Lakini haitoshi tu, hawatoi kwa huyu mmiliki kulingana na kile ambacho Mungu anataka utoe kwako. Haleluya. Utoe kutoka kwako kwenda kwake. Mimi nilishawashuhudia. Siwaambia mimi na mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati sijaokoka, niko nahangaika kule kwenye maisha yangu niliyokuwa ninayaishi, nawaza kwa sababu pesa niliyokuwa naingiza ilikuwa ni pesa kidogo kweli kweli. Siku mtoto anakuwa sasa, anakuwa anatakiwa aanze kwenda shule hizi nasari. Nikasema nataka mwanangu akasome shule nzuri nzuri. Mimi wazazi wangu kidogo walijitahidi wakanipeleka hata kashule ka hivi, na mimi mwanangu nataka akasome kashule kazuri kidogo. Haleluya. Ndani yangu nilikuwa nasema mimi Mungu mwanangu hawezi kusoma shule mbaya, yani sitaki. Yaani nataka mwanangu asome shule nzuri, na hapo sijaokoka bado. Haleluya. Nikaenda shule kuulizia kwenye chekechea tu hizi za kawaida. Unajua kuna zile chekechea za kawaida tu. Nimeenda kuulizia bei, wakaniambia 25,000 ada tu, uniform 65,000. Sio nini, nikamwambia sawa, narudi. Kipato ninachoingiza naweza nikapata labda mkao 1,000, dagaa za 1,000 kuanzia asubuhi mchana mpaka usiku dagaa. Ugali ndio huo dona, nilikuwa sipendi mimi dona, lakini nikabidi nizoee tu dona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naenda shule kutafuta shule ya mtoto, ananiambia ada tu 25,000. Hapo kuna watu wanashangaa sasa, kwa 25,000 ilimshinda jamani. 25,000 hapo hajakaa vizuri, ananiambia kuna uniform sijui za sport, sijui kuna nini, wakuaga wanacheza michezo hii ya uniform na kila kitu sijui na nini, madaftari wanatakiwa wanunuliwe hapa hapa shuleni, sijui hizi shule za siku hizi kila kitu kina unapewa hapo hapo, lakini gharama ukija kuambiwa. Nikasema ngoja nirudi, nitarudi. Nawaza sababu nikitoka asubuhi nikirudi mimi na fungu langu la mkala 1,000, nimezurura kufanya biashara hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda shule nyingine wakaniambia 400,000. Pale ndio nikasema hapo wataona kama dharau. Nikamwambia nipe join instruction. Nipe. Wakanipa, nikaondoka nao. Kaenda kumuonyesha mwenzangu, tulikuwa tunaishi Sogea tuishi Nzizi. Naambia 400,000 hii hapa. Sema okay, sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema labda hii shule hii naona wanafunzi hawajavaa vizuri sana, lakini wanafundishwa Kiingereza, labda bei yake itakuwa rahisi. Kafika wanasema 10,000 kwa mwezi, lakini kuna madaftari, uniform sijui na nini na nini na nini. Kidogo nikawa nimeshtuka, nikasema hapa labda naweza nikajitahidi kidogo, lakini bado naona pana joto joto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahangaika mtaani, lakini mimi naambieni watu wa Mungu, kabla sijaokoka inawezekana nilikuwa sio mtoaji kivile, lakini nilikuwa na moyo wa kutoa. Nilikuwa nao. Nakumbuka hata chuo wakati navuta bangi na kunywa pombe, nilikuwa nikiona mtu anapata shida kidogo pale chuoni, naambia hebu twende ukale chakula, ukafanye nini, ukafanye hichi. Kwa hiyo na uhakika kuna mambo mengi ambayo pia yamenisaidia, neema ya Mungu imeweza kunisaidia kunikomboa. Haleluya. Hata nilipokuwa nakaa pale nikipata kahela, nikienda kanisani nikirudi, na naenda na kasadaka kangu. Najua kabisa dagaa ni 1,000, lakini nitajitahidi nitoe hata 500 nipeleke kwa Bwana. Na kipindi hicho sijui malimbuko, sijui fungu la 10.
Sijui kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni mwema sana, aliyenifungua akanisaidia mpaka leo nimeweza kusimama kwenye nafasi na ninapata mahitaji ambayo ninayahitaji, na mtoto anasoma tena shule nzuri, anakuja kunisumbua tu na Kiingereza, you know mami, kama yule dada amesema, yani it is disgusting, anapenda hicho kitu, you know it is disgusting. Kasema wewe umetokea Usukumani wewe, mshukuru Mungu, sinisumbue kabisa na hicho Kiingereza. Usiniumize kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Sasa ninakwambiaje mtu wa Mungu? Mungu anataka tukumbuke yeye ndio mmiliki, lazima tumrudishie kile anachotaka tukitoe. Sasa ninachotaka nikufundishe ni kitu gani? Baada ya kuendelea na wokovu na kukua na nini, Mungu alitufundisha kitu kikubwa. Tukawa tunatoa sadaka kwa ajili ya watoto wetu. Haleluya. Tunatoa sadaka kwa ajili ya watoto, na zile sadaka tukitoa tunamwambia Mungu, sadaka hizi watoto wetu wasipungukiwe. Hizi ni sadaka kwa ajili ya watoto wetu, wasipungukiwe na chochote, wakumbuke kwenye masomo yao, mahitaji kuanzia ada mpaka kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa katikati ikaingia corona, hapa katikati tukaanza kuwaza na mtumishi, au tuwapeleke tu shule hizi kidogo ambazo sio nani, labda tu. Mungu alituambia mapema sana, alikuja kufuata. Mimi ndio niliwaambia mwapeleke pale. Haleluya. Msiwahamishe hao watoto, sio nyewe mnaowasomesha, ni mimi. Pigie Yesu makofi. Nimekwambia Mungu ndio mmiliki. Sisi hatuna uwezo wa kufanya jambo lolote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wanaendelea na wanasoma vizuri tu. Nimekwambia nafasi yako, uzima wako. Lakini kumbuka kumtolea Mungu kwenye maisha yako. Mungu anapokuambia nirudishie, mrudishie, yeye ndio mmiliki. Na unapomrudishia anajua kabisa, kwa sababu umekuwa mwaminifu, atakuongezea zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Jifunze, kama una watoto wako, huwa unawatolea sadaka. Yaani kuna mtu mwingine akisha kuja kutoa sadaka na maliza, na sio kwamba unazo na unaweza kutoa kabisa kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya nini unaweza. Haleluya. Jifunze. Mungu ndio mmiliki wa kila kitu. Kuna watu wana mahitaji mbalimbali. Mungu anasema mkaone yatima wangu, wajane wangu. Nenda kawaone wale yatima na wajane. Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sisi sijui nikwambieje, tuna shuhuda kwenye upande wa kutoa, hata sijui tusemeje. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi ambaye amenipa kuambatana naye. Haleluya. Mtumishi ana moyo wa utoaji. Yaani nimesema hana stress. Ana moyo. Mimi nakwambia, unajua kuna mtu mwingine anaweza yeye labda anaweza asizungumze, lakini mimi ndo nimekaa naye namjua. Haleluya. Ana moyo wa utoaji kuliko kawaida. Ameniambukiza. Haleluya. Kaniambukiza. Yaani mimi nilikuwa natoa kipindi nilikuwa najiona natoa, lakini nimekutana naye. Kwanza mnaweza mkapita tu barabara, jamani, wale watoto wanakunywa soda moja watatu, tuwanunulie basi hata wote. Naambia ngoja tuombe kwanza. Tuombe. Unaweza ukaenda ukatolea misukule hapo. Unaweza ukatolea mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata akakuta mtoto amekaa pale, hii anakula jamani, mkate hapo ameuokota barabarani. Mimi ni kama niko naendesha naenda tu shu shu.
Nakusemesha umenisikia? Naambia nimekusikia. Si umesema anakula barabarani mkate. Nakusikia, nakusikia. Umemuona lakini sijamuona kwa sababu niko mbele naendesha. Sijamuona. Haleluya. Mpaka unamwona kama machozi yanamlenga lenga. Naambia basi amani ya moyo imekubali, turudi, turudi. Tukatoe. Moyo wake unasikia amani, unasikia furaha. Alafu anapotoa sasa, jamani, mtoto wa bali. Yaani hapa anatamani aende kule. Kule kwa wale watoto. Yaani anatamani aame, acheze na, yaani anapenda mtoto kaa, nyanyuka, kaa, sit down, stand up, sit down. Kaa tena na provide. Umekula? Ujala. Yaani unakula mkate. Jamani. Basi ngoja twende, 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 twende. Twende. Hapa kuna duka wapi? Twende, twende. Unaweza kumchukua, unampeleka. Nguo ndio hii unayo? Jamani nguo yake yaani tulikuwa tumeona amekula mkate lakini nguo ilikuwa imeraruka. Jamani nguo yake imeraruka jamani. Tumnunulie. Naambia tumnunue, hamna shida. Na sehemu nyingine na mimi nakuwa kidogo na mimi moyo unakuwepo wa huruma unakuwepo. Sio sehemu zote moyo wa huruma haupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona tumeenda ilikuwa ni Rukwa kule. Rukwa. Sumbawanga kule, si ndio? Tunajua Sumbawanga. Tukutana na watoto pale Rukwa pale. Wana kwenye mazingira magumu magumu kweli kweli. Tunataka kutoa sadaka yetu. Akasema na Mungu ametuongoza tukatoe kwa watoto. Alifurahi. Yaani anataka kila mtoto tunayekutana naye yuko tu hivi. Nikamwambia hawa watoto wa huku udongo wao ni mgumu. Kuna wengine wanaishi maisha mazuri tu, lakini kwa sababu udongo nguo zimechafuka. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unasema hapa ana shida, ni udongo tu. Kama Geita. Mimi nimezaliwa Geita, kwa hiyo najua. Sasa unaweza ukafikiri shati limechafuka au ni udongo tu, lakini mawali maharage usiku anakula na nini vitu vizuri vizuri. Akasema kweli, naambia kweli. Basi unamwona anaruka ruka na fly tu. Udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tena unakutana na wengine, unakutana nao barabarani, unaona kabisa mara jicho linataka sijui limepigwa huko mtoto mdogo, mwingine pua, yani midomo. Wale unajua watoto wa mitaani wanakuwa kama wanapigana pigana. Anawaita, umefanyaje sasa jamani? Mbona hapa kama hapa jicho kama linakuwa nataka kutoka? Ni nini? Amenipiga mwenzangu huyu hapa amenipiga. Sasa wewe mwenzako kwa nini? Lakini wewe kwa nini mtundu? Kwa nini umempiga mwenzako? Haya twendeni pharmacy. Anaenda pharmacy ananunua dawa. Anakuja. Haya ngoja tuwanawishe uso. Ananawishwa mtoto, anawekewa dawa kwenye jicho. Kuna wengine wanakuwaga na vinyaa, si ndio? Anamnawisha mwingine mdomo, anampa dawa. Mungu ana vifaa. Haleluya. Mungu ana watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unategemea Mungu atakuacha kwenye mazingira kama haya? Unawakumbuka watoto wake kwa staili hiyo, unafikiri Mungu atakuacha? Mimi kwa kweli nimeshajifunza sehemu kubwa sana mpaka hapa kwa kutembea na mtumishi. Sehemu kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze. Yaani kuna muda mpaka unakaa unashangaa hivi vitu vimetoka wapi? Haya mambo yametoka wapi? Mbona kwenye maombi hatukutaja kama kuna mahitaji haya? Haya mahitaji yametoka wapi? Mungu ndiye anajua tulikuwa tunayahitaji, kayaleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yaani tulikuwa na shida ya simu toka mwaka jana, tulikuwa nafikiri tunawaambieni, si ndio? Tunawaambia tuna changamoto ya simu. Simu ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya mambo ya prayer marathon ikawa mbovu, lakini hata na ile simu nyingine na ya Tigo, ile namba ya Tigo yenyewe ikadondoka, ikapasuka, ikavujia. Kwa hiyo kukawa tuna changamoto hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukawa tunasema tu Mungu anajua uhitaji wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini Mungu ni wa ajabu na anazidi kuendelea kutushangaza. Mwaka huu katupa simu tena za bei ghali kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila matarajio wala nini, aka provide kwetu mbili. Pige tu makofi. Tuliwaambia jinsi gani ambapo wakati hatuna simu tunahangaika kuhudumia watu, kwa sababu simu zetu ni madhabahu, zinatumika kwa ajili ya kuhudumia watu. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto, message ni nyingi sana. Watu mpaka anakuja mpaka mwingine anakasirika. Yaani nimeshatuma maombi sijui mwezi wa ngapi huu, mpaka leo msijibiwi. Basi sasa kaeni naye. Kuna watu wana hasira. Haleluya. Mwingine anakuja, nimeshatuma jana, nimetuma leo tena, nimetuma kuanzia asubuhi, mchana nimetuma, jioni tena natuma. Kaeni sasa kama mtaki kunitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa katikati wani tumepata changamoto kweli kweli, na tulikuwa tunasema Mungu, watoto wako unawaona, lakini na Mungu ni mwema, katupa simu za bei ghali sana. Mpigie Yesu makofi hata kwa hili. Mimi ninakwambia tu, sio kwa sababu tuna sijui tunafanyaje, lakini ninakwambia anakumbuka kile tunachokifanya kwa kuwa yeye ni mmiliki. Haleluya. Tunamtolea Bwana sio kwa kujivuna, hapana. Kwa sababu hata kwenye kila gathering lazima tuende tukatoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi kwa Dar es Salaam hapa tumetoa. Tumetoka Tanga tumemtolea Bwana kwa ajili ya huduma. Achilia mbali sadaka ambazo tunatoa kwenye kazi zake na sadaka nyingine ambazo yeye mwenyewe anakuwa ametuagiza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia Mungu anaposema mheshimu kwa mali yako, mheshimu, utamuona. Haleluya. Utamuona mtu wa Mungu. Kuanzia sasa badilika, achana na ubaili. Hizo pesa sio za kwako. Hizo pesa ni za Bwana. Mheshimu Bwana kwa mali yake. Inapofika kwenye fungu la 10, mtolee Bwana fungu la 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshakaa ukawaza fungu la 10 ambalo tunatoa kwa mwezi ni la namna gani? Lakini hatuachi kwa sababu ni yeye ndio mmiliki. Na ninakwambia kabisa, yaani hata kwenye fungu la 10 huwa tunamuona Mungu. Yaani ile tu tarehe imefika, tunataka kuhakikisha hatujakosea. Tukisahau, sasa sio kusahau, kwa sababu ya calculation za hapa na pale, kupiga mahesabu mengi na nini, inaweza ikapita siku moja tu. Tunarudi, Mungu tunaomba utusamehe, tumechelewa kwa ajili ya hivi na hivi pengine, lakini tumeleta fungu la 10 lako hapa. Ndani ya dakika chache unaweza kumshangaa Mungu anakurudishia pesa uliyoitoa na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi natamani watu wa Mungu tufunguke tu. Yaani tunasema tunamjua Mungu juu juu. Tunasema tunampenda Mungu juu juu. Lakini hatumuheshimu huyu Bwana ambaye tunasema yeye ndio mmiliki wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia, unasikia kuna huduma yoyote inakuja pengine kwenye mkoa, kama una nafasi ya kutoa, toa, watu wa Mungu waweze kufunguliwa kwenye huo mkoa. Mungu atakujaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Niko hapa nakwambia, sio napiga kampeni. Haleluya. Ninakwambia ukweli, mtu wa Mungu. Unapomtolea Mungu sadaka kwa ajili ya kazi yake, haumjui Mungu. Watu wa Mungu wanakuja kufunguliwa, wewe ndio umeachilia sadaka hapa. Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukitoa hivyo sadaka kwenye madhabahu mbalimbali. Peleka sadaka kwa watumishi wa Mungu, unapeleka kwenye ibada zinazoendelea. Unatoa sadaka kwa ajili ya ibada zinazoendelea kwenye madhabahu nyingine. Na Mungu anatushangaza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia mtumishi ni mtoaji, anapenda kutoa. Na hichi si kitu ambacho amekianzia pengine Anointed Room. Ni kitu ambacho ameanza toka zamani, kwa sababu kabla hajaanza huduma ya Anointed Room kuna huduma ambayo alikuwa yuko huko. Yaani alikuwa anaabudu. Si ndio? Alikuwa anaabudu kwenye huduma hiyo. Mimi siku nimeenda pale, ninaona mapambo yale ambayo ameyatoa. Tena nimefika nikaona, mbona haya mapambo yanafanana na zile yale mapambo yetu yako sehemu fulani. Akasema nilitoa sadaka. Imagine ni miaka sijui mingapi, madhabahu inapendeza, sadaka yake bado inapiga kelele mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kiti cha mtumishi mpaka anaenda anabeba mpaka nyumbani, sofa anapeleka kwa ajili ya mtumishi anakalia pale. Sijui anahitaji makompyuta manini, anachukua laptop yake anapeleka, anaenda kufanyiwe kazi. Haleluya. Kuna vitu vingine unaweza kuwa unafanya unaona, mimi huwa nasema Mungu hajakuacha bure. Kuna vitu vingi sana umefanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima Mungu aendelee kukumbuka. Pengine hata na mimi natembelea kwenye neema hapo hapo. Kwa hiyo na mimi nashika tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wa Mungu tusiwe tunajihesabia haki, kwa sababu sisi si wamiliki wa vitu. Aliyemmiliki ni Mungu. Ni lazima tukumbuke kurudisha anapotaka tuvirudishe kwake. Hagai sura ya 2 mstari wa 8 unasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Nimesoma huu mstari, kuna wengine ambao huwa hawasomi Biblia na pengine hata hawaujui. Lakini Mungu anasema fedha ni mali yangu, ina maana yeye ni mmiliki wa pesa zote. Na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Anaposema dhahabu sio tu mpaka iwe gold, anything ambacho ni cha thamani. Anasema ni mali yake. Sasa utakaa unasema kumbe dhahabu ni mali yake, kwa hiyo ili hichi kingine sio cha kwake. Zaburi sura ya 50 mstari wa 9 mpaka wa 10 inasema, sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako, maana kila hayawani ni wangu na makundi juu ya milima elfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila hayawani ni wangu, kila wanyama na nini ni wa kwake. Haijalishi unafuga, unalima, kila kitu ni cha kwake. Kumbuka kurudisha heshima ile ambayo amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mrudishie. Nimekupa tu mfano nikakwambia hivi sasa hivi tunafunikwa dunia yote pa. Alafu vingine vyote vinabaki. Vinabaki kwa ajili ya nani? Ina maana kila kitu ni cha kwake. Au kuku unaokula asubuhi na jioni ni wa kwake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hebu anza kubadilika na muangalie Mungu kwa sura ya tofauti. Mtafakari Mungu kwa sura ya tofauti. Anaposema tumtumaini yeye, hakikisha unamtumaini yeye kweli kweli. Mtegemee.
Hamna namna ambayo utapungukiwa, mtu wa Mungu. Na pengine tunaangalia tu mambo ya mwilini, lakini zipo zawadi nyingi sana ambazo Mungu anaziachilia kwetu rohoni, ambazo zinatoka kwake. Lakini leo tumeokoka, inawezekana hata ni miaka imeshafika mitatu, minne, mitano, haujui gift ambayo Mungu ameiachilia kwako ndani yako, hauitambui kwa sababu haujamtafuta. Amekwambia nitafuteni nanyi mtaishi. Anaposema nanyi mtaishi, na maana atafungua kila kitu ambacho kinahusiana na wewe upate kukielewa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ninakwambia wakati naanza huduma, Mungu aliniambia nimekuita katika nafasi ya sehemu fulani. Ninaposema nafasi na kwenye zile huduma tano. Akasema nimekuita kwenye eneo hili. Wakati tunaendelea na huduma, Mungu akawa anaachilia gift mbalimbali. Alafu ananiambia hizi zinatakiwa zitumike kwenye eneo hili, hizi zinatakiwa zitumike kwenye eneo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo nataka niwaweke wazi watumishi wa Mungu. Kuna namna pengine Mungu anasema na wewe juu ya jambo fulani. Inawezekana una karama, pengine una karama ya unabii, au pengine una karama ya kutafsiri lugha, au una karama yoyote ile ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Sasa wewe akili yako yani iko kwenye hizo karama ambazo Mungu ameziachilia. Na watu wengi ndio wana hapa ndipo ambapo wanavurugaga watumishi wa Mungu wengi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hautakaa ufanye, hamna mambo mengine yatakayoendelea, unajua tu mbona mimi Mungu ameniambia karama yangu ni unabii. Yaani hapa ninachotakiwa nikiwa natembea barabarani nikikutana na mtu nimwambie wewe, sogea sogea sogea, nimekuona, njoo njoo nikwambie nimekuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Uanzishe kakundi kwenye mtaa, wajua kabisa una karama ya unabii hata kama haijajireveal. Sasa nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anaweza akakwambia kabisa sasa hivi una karama ya unabii, una karama ya kufanya hivi, una karama ya kufanya hivi, lakini isitokee sasa hivi mpaka ufanye assignment mbalimbali ambazo zinakupeleka kwenye ile karama iweze kutokea. Kwa sababu kuna mtu unaweza ukasema I'm going to the school of prophet, prophetic school. Mungu ameniambia kabisa na kama nabii, ngoja niende prophetic school. Hata Mungu hajakwambia uende prophetic school. Haleluya. Unaenda kusomea unabii kwa sababu tu Mungu amekwambia nina karama ya unabii, unaenda kusomea unabii. Lakini Mungu anakwambia tulia hapa, kuna assignment ambazo unatakiwa uzifanye. Au umeshaanza kuperuzi, unatafuta manabii wale wa zamani walipokuwa kwa ana mtu anadondoka, unatafuta huyo wa kwanza, utafuta wa pili, wa tatu, wa nne, yaani mpaka kitu kitokee, mpaka kitu kitokee. Unakaa mwezi wa kwanza akitokei, wa pili akitokei, wa tatu akitokei, mwaka unakanyaga unaisha akitokei, alafu hujajiuliza ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu aliniambia kwa habari ya karama fulani ambazo zilikuwa ndani yangu, na mimi nikajua kwamba hichi kitu ndio kinatakiwa kutokea. Kwa hiyo na mimi nikaanza kuperuzi, natafuta mavitabu pa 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 pa, yaani hapa, alafu kwenye vitabu ukisoma yani kichwa kaka kaka, yani hii ndio yenyewe hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mungu siku moja, yani naona kila siku hata akitokee kile ambacho Mungu amenionyesha akitokee. Siku moja nikakaa nikajifunza jambo moja. Kamwambia Mungu, ni kitu gani natakiwa kufanya? Mbona umenionyesha hichi lakini hakijireveal? Why? Mungu akanipa mahubiri kutoka kwa mtumishi wa Mungu fulani. Nikasikiliza. Na yale mahubiri yalikuwa yahusiani na karama hiyo, hayahusiani sijui na nini, wala nini. Yanahusiana na kumjua Mungu, unaweza ukaachana naye. Haleluya. Lakini mimi yalinikamata yakanivuta. Alafu nikaingia kwenye maombi ya kumjua Mungu. Nilipoingia kwenye maombi ya kumjua Mungu, kutafuta kumjua Mungu zaidi, Mungu akanifungulia jinsi ambazo ziko na vitu ambavyo natakiwa kufanya kuelekea kwenye kile ambacho amenionyesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema okay, kwa hiyo ndio huku natakiwa nianzie. Hamna shida. Wakati naendelea, Mungu ananiambia, nilikwambia nimekuita kuwa mtu fulani. Ninakuongezea na jambo hili kwenye kile nilichokuambia nimekuita ufanye. Huku hapo katikati nimemtafuta na kwenye maombi ya kumjua yeye, na akanionyesha na kuniongoza kwenye njia inayotakiwa kupita, nikaanza. Wakati naendelea kupita, ananiambia kuna kitu kipo kwako, nataka ufanye jambo hili. Yaani kwenye ile calling kuna kama vile calling, yaani kuna nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Wakati naendelea mbele zaidi, tunavyoendelea, Mungu akaniambia kuna hiki nimeachilia ndani yako, zawadi hii nimeachilia, kuna gift hii nimeachilia ndani yako, ninataka usimame kwenye eneo hili. Na hiyo sasa ndio ilikuwa ni kitu ambacho ni kizito kweli kweli, kwa sababu unadili na watu kwa ukaribu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunakwambia ile karama aliyokuwa ameisema mwanzoni bado haijatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikaanza sasa kutambua kumbe kuna watu wanaweza kaa, mtu anakimbilia kwenye prophetic school, anakimbilia kwenye kusomea sijui utafsiri wa lugha, anaenda kusoma sijui jambo fulani, kwa sababu tu ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu alizungumza naye, alafu akajisahau, akashindwa kumuuliza Mungu, kwa hiyo naendaje endaje? Kumbe kuna assignment ambazo zinakupeleka kwenye hiyo tafsiri yako ya lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwenye kila jambo usikurupuke, hata kama ni biashara. Mungu amekuonyesha biashara fulani, mwambie Mungu naanzaje anzaje hii biashara, kwa sababu kuna njia nyingi ambazo Mungu ataweza kukupitisha ili kuweza kufikia kwanza hiyo biashara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashangaa Mungu anakwambia nataka uende ukasomee, amini ukatumike, lakini ukatumike wapi? London. Anataka ukatumike London. Wewe umezaliwa Usukumani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kujiuliza sasa London nitafikaje fikaje? Unaanza kujitafutia mwenyewe source ya kuweza kukufikisha London. Nguvu, unaanza kuhangaika mwenyewe na nguvu ya kuweza kufikisha London. Kuna namna ambayo Mungu anajua channel ya wewe kuweza kukufikisha kule. Kwa hiyo ni lazima utambue kwamba kumbe Mungu yeye mwenyewe anajua ramani zake alivyozichora ili kuweza kunifikisha London. Anataka nianzie sehemu fulani, niende sehemu fulani, nifike sehemu fulani, alafu ndio niweze kwenda kule ninakotakiwa kwenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usije ukaamka asubuhi tu na yale maono uliyoyaona unataka kesho ufungue kanisa kubwa. Kaa Mungu akuongoze. Yeye ndio mmiliki wetu. Katika kazi zake yeye ndio mmiliki kwenye huduma. Kwa hiyo kaa ukitambua hilo. Waimbaji, Mungu ndio mmiliki wa sauti zenu. Mungu ndio mmiliki wa huduma zenu. Kwa hiyo msije mkawa mnajisanua hapa mbele, unajitanua kweli kweli na kujiona wewe ndio una sauti kuliko watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu changamoto kubwa ya waimbaji, akishajua tu anakubalika, hapo hapo ndio waga wengi wanafeli. Haleluya. Yaani unaanza kuimba mpaka mtu anashindwa kupokea. Kelele tena tena sio nyimbo.
Unasahau kurudi kwa aliyekumiliki akuongoze kwa namna gani unatakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haumuombi Mungu kwa ajili ya kukuongoza kwenye timu yako. Unaenda mwenyewe mwenyewe, baada ya siku mbili timu zimevurugikiana. Nyinyi kwa nyinyi mnavutana, mnasemana uongo, mnasemana ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Makanisani si mko waimba kwaya, Mungu anawapa sauti, yeye ndiye mmiliki wa hizo sauti. Uko kushangaa kesho unaamka unakoroma, huwezi kuimba. Koka, rudi magotini, mwambie Mungu, hichi kundi ulichonipa na inaje nacho, nafanyaje? Kuomba muombi, unasubiri kuomba siku sijui ya recording. Kwenye ibada amuombi, kama group amuombi, kila mtu yuko busy kwenye maisha yake, yuko busy. Mwingine, jamani, leo basi tukutane, hata tufanye hata mazoezi kwa siku moja. Mazoezi mnafanya siku moja, kesho unaenda kwenye ibada unaanza kukoroma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja Mungu alituambia kabisa, huyu yani yuko chini, nani zake ziko chini. Na mimi huwa nawaambia hivi, wewe unajijua ni mwimbaji, unapanda madhabahuni unaimba, unaona kabisa hamna watu wanapokea, hamna chochote, bado umekazana. Si ukae kwanza utulie na Mungu. Kwa nini si ukae magotini na Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nazungumza na waimbaji. Unapokuwa unaimba, tazama watu wako wanapokea. Wewe unaimba umefumba macho, watu wako wanakaribia kuanguka huko, hawaeleweki. Yaani wameshasinzia mpaka wanataka kudondoka kwa usingizi. Sio kwamba nguvu za Mungu zimewaingilia, hapana, ni usingizi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wewe unaona yaani mimi na sauti naimba. Mbona sisi binadamu tuna uwezo wa kukuelewa kabisa kwamba huyu hamna mafuta yameshapungua tayari. Si inajulikana? Akiimba mwimbaji mafuta yamepungua, si mnaelewa? Kwa sababu hamna upako unaoshuka, hamna nguvu inayoshuka, hausikii chochote. Naambia tena waimbaji vijana siku hizi, anakuvalia na cha kukuvalia, maiki itashika. Oh! Inakunjwa tu, yani swaga zionekane anajua kuimba. Na hao wanaofanya fanyaga hivi sauti hawana, ziko tu zile za kuitikia, lakini ndio yuko busy. Sasa sisi tutafika saa ngapi? Huwa ninawaambia hivi, si mwe mnawaangalia hata wale wengine ambao mnaona kabisa mbona huyu akiimba nguvu za Mungu zinashuka eti. Si mwe mnaangalia hata unasema mbona huyu anaimba kwa hekima tu alafu kavaa tu vizuri. Umeshamuona Boaz Danken? Si umeshamuona Boaz Danken? Sasa anavaga tu kwa heshima. Lakini hapo anaimbaga tu kawaida. Yesu astahili. Lakini watu mpaka wanalala chini, wanagaragara, nguvu za Mungu, watu wanatembelewa. Sasa ukutane na kijana, watu wanashindwa, mtu anatoka anatembea mfu anayeishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Jitahidi kumpa Bwana maisha yako akumiliki kwenye njia zako zote. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Haleluya, ongeza makofi kwa Bwana. Mungu ndiyo mmiliki. Neno zuri sana. Tunaamini kila mmoja amelielewa kabisa. Usiishi maisha kama ya kwako. Naupenda sana mstari wa Zaburi 136:25. Natamani sana na wewe ukautafakari.
Unasemaje? Nani amefika hapa tusomee? Zaburi 136:25. Inasemaje? Nani amefika tusomee? Mpe Salome, Salome tusomee. Salome anaitwa? Mpe huyo dada.
Neno la Mungu linasema kila chenye mwili akipa chakula chake,
Kila chenye mwili.
akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Rudia tena.
Kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kila mmoja wote tusome huo mstari.
Kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Soma ukitafakari. Tena. Kila chenye mwili akipa chakula chake. Maana yake ni sisimizi, panya, funza, ng'ombe, kuku, wewe na kila chenye mwili, samaki, kwa sababu yeye ni mmiliki wa kila kitu. Ukikaa na kuitafakari hili neno utapata stress kama mtumishi anavyosema. Anamjua kila mtu. Kazi yako wewe ni kumtafuta na kumjua. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Ukifika nyumbani na kasome tena mstari, kasome tena, kasome tena. Ukiusoma hapo anza kuutafakari. Kumbe hata sisimizi ninapowakuta wamekaa kwenye sukari yangu pale, kumbe ni Mungu anawapa chakula. Kumbe hata panya. Saa nyingine Mungu hata anaachilia panya kwa sababu hamtaki kumtolea kama Mungu anavyosema, kama mtumishi alivyosema. Lakini Mungu anaachilia chakula kwao. Kwa nini sio kwako? Si zaidi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mtafute Mungu na umjue ili uishi, usitembee kama mfu. Haleluya. Amen. Basi tuombe, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri alilotufundisha siku ya leo, alafu tuingie kwenye programu nyingine. Unaweza tukafunga macho yako umshukuru Mungu kwa neno aliloachilia na Mungu akusaidie. Haleluya.